Tumesimama hapa pia kwa niaba ya kanisa. Nawashukuru hawa viongozi wa kitaifa, viongozi wa mikoa mbalimbali mmetajwa hapa. Nawashukuru sana kwa kuhudhuria na kuenzi maisha ya mwenzetu Albert. Kusema kweli, picha hii mlionayo hapa hatukuwa nayo, sasa tumeipata. Na mimi niseme hivi, nchi hii ni yetu sote kama alivyosema mwenyekiti. Hakuna mtu atakayekuwa anastahili kupata maslahi ya nchi hii kuliko wengine, hakuna yeyote. Na mimi niseme, japo mimi sio msemaji mkuu wa dayosisi, maana mimi ni mkuu wa jimbo mstaafu jamani, ni mchungaji tu wa Ngaramtoni hapa. Lakini niseme hivi, na vyombo hivi vya habari viko hapa vinaninukuu na mninukuu vizuri kabisa. Sasa na mimi nimepata nafasi ya kusema kidogo. Niseme hivi, Tanzania yetu hatuhitaji kuwa na siasa ya vyama vingi ya kinadharia. Tunahitaji kuona siasa ya vyama vingi practically. Watu wawe na guts, wawe na nguvu ya kusikiliza hoja za kisiasa za pande zote. Kwa sababu kila mmoja ana haki na nchi hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Heche, nakushukuru sana kiongozi, MNAYOYAPITIA tunayaona na tunawaombea sana. Kwa sababu kanisa sio bias, tunaomba kwa ajili yenu na tunaomba kwa ajili hata na ya wale. Tunawaombea wale wawe na moyo wa kuona kwamba hawana haki kupita wengine. Lakini tunawaombea na ninyi muwe salama, mlindwe na Bwana Yesu ili msipate. Kwa taarifa yenu, miaka hiyo ya 90, wakati ndugu yetu Tundu Lissu Antipas akifundisha hapa Arusha, na mimi nilikuwa mwalimu, kwa hiyo nilikuwa namfahamu. Kwa hiyo tulikuwa tunafahamiana na tulikuwa na mwalimu machachari, na kwa kweli ameendelea na hicho kipawa, na tunamwombea sana akiwa gerezani. Jamani, huwa mimi naangalia TV, namuona, namuombea, na hotuba zake nasikiliza vizuri. Nachoomba tu tufanye siasa isiyo ya kinadharia. Mimi nikubali, mbona mimi nimekubali hapa kuruhusu mzungumze baada ya kuona kwamba kuna nguvu ya hoja hapa, sio hoja ya nguvu. Bwana asifiwe. Basi Mungu wa mbinguni awabariki nyote mtakapokuwa mnasafiri kurudi huko mliko. Jamani, kila mmoja aende na amani, afike huko anakoenda. Lakini kipengele kidogo kilichobaki cha kumalizia kupeleka huu mwili kaburini, tushirikiane mpaka tufike mwisho. Naomba tusimame sote.